Da, I say, hii habari inaumiza sana bana. Mi naamini kabisa kwamba uko vizuri, lakini hii ni miongoni mwa taarifa ambayo binafsi ninaitoa roho yangu ikiwa ina maumivu makubwa sana, kwa sababu tulitarajia kuwaona watu wakielekea uwanjani wakiwa na shangwe kwa ajili ya kuipa support timu yao, lakini kama nchi hatujazoea kuona vitu kama hivi vikitokea katika nchi yetu, kwa sababu sisi ni miongoni mwa nchi ambayo inatambulika kama kisiwa cha amani. Tukiendaga nje, tukionewa, tukirudi nchini hatutoi kusema kwamba unaweza ona zile labda mtu analipa kisasi ama nini. Hivyo ni vitu ambavyo kusema la ukweli ni ngumu sana kuviona vikitokea katika nchi yetu, lakini this time around tumeanza kuvishuhudia vikitokea. Katika mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien kuna jambo ambalo lilitokea pale uwanjani mara baada ya Simba kufunga bao dakika za jioni kabisa. Tuliweza kuona sintofahamu iliyotokea kati ya mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa kikosi cha Sfaxien, na mwisho wa siku mashabiki wakaanza kuvunja viti, wakatupa viti uwanjani. Viti ambavyo vilivunjwa vilikuwa ni viti 105 kwa mujibu wa jeshi la polisi. Mara baada ya vile viti kuvunjwa, tuliweza kushuhudia polisi wakitoa taarifa ya idadi ya viti vilivyovunjwa na kuwasaka wale wote ambao walifanya hivyo. Although mpaka sasa hivi haijawahi kutolewa taarifa ni akina nani ambao walihusika kwenye huo mchongo, na kimsingi huwezi ukapata hiyo taarifa kwa sababu hatuna surveillance camera ambazo utaziona pale zitakazokuwa zina identity kwamba fulani na fulani. Kwa wenzetu wameshafika kwenye sehemu kubwa sana kwamba uwanjani kuna CCTV camera ambazo mara nyingi waga zinawatazama hata mashabiki, zipo maeneo mengi. Kwa maana hata shabiki akifanya ile issue ya ubaguzi wa rangi, wale watu watapitia kwenye zile kamera na watamuidentify ni nani amefanya hivi, na teknolojia inawawezesha. End of the day wanampata bibi harusi yao na wanamtumia vizuri, ikiwa kuruhusu tunasema zile taratibu za kisheria zichukue nafasi. Kwa nchi yetu Tanzania ni ngumu sana kwa aina ya vurugu jinsi zilivyokuwa, watu walivyokuwa wengi, viti 105 ni viti vingi, so ilikuwa ni ngumu sana kumpata aliyefanya hivyo. Mwisho wa siku nani alikuwa ni nyumbani? Ni Simba Sports Club. Ni nani aliyekodi uwanja? Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ikibidi alipie vile viti vya ule uwanja. Zilikuwa ni pesa nyingi sana ambazo Simba walipigwa faini katika, ambazo ilibidi wanunue viti, lakini pia kutoa gharama ya kuvifunga vile viti 105. I think ilikuwa inafika kama kwenye milioni 100 na kama sio 90 na. Ilikuwa ni pesa nyingi sana ambayo Simba waliingia gharama ya kutengeneza hapo. So mwisho siku Sfaxien walitoa taarifa ya kwamba wao wamelalamika kule CAF kusema kwamba walionewa katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba na zilitokea vurugu ambazo ziliwatoa mchezoni, wakilalamikia na mwamuzi aliyechezesha ule mchezo kusema kwamba yule mwamuzi hakuwa katika upande wao. So mwisho wa siku CAF wametoa taarifa siku ya hii leo ambapo kikosi cha Simba sasa kimefungiwa kuingiza mashabiki. Klabu ya soka ya Simba imefungiwa na CAF kuingiza mashabiki kwenye mechi mbili za michuano ya CAF, hivyo kumaanisha kuwa watakosa mashabiki kwenye michezo wao wa mwisho wa hatua makundi la kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine pamoja na mchezo mmoja wa robo finali. Aidha, mbali na mashabiki wa klabu hiyo, pia timu hiyo imepigwa faini ya dola za Kimarekani 40,000 ambazo ni sawasawa karibia na milioni 96 za Kitanzania. Sababu zilizotajwa ni vitendo vya visivyo vya kiungwana na vurugu zilizojitokeza kwenye dimba la Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Sfaxien na kupelekea wachezaji hao kung'oa viti. Tarehe 19 Simba watakuwa wanaingia uwanjani hapo kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Constantine. Mchezo utachezwa bila mashabiki, na Tanzania hii ni kwa mara ya kwanza kushuhudia Simba wakicheza kwa miaka hivi karibuni. I don't know huko nyuma kama iliwahi kutokea, lakini kwa miaka hivi karibuni ni kwa mara ya kwanza Simba wanapigwa hiyo faini, na faini hii inapaswa kulipwa ndani ya siku 60 tangu adhabu hiyo ilipotolewa. Mara baada ya hii taarifa ambayo Simba wameitoa, Wao kama CAF Simba kama wao, na wakatoa taarifa kwa umma ambayo inaonesha kwamba wamepokea taarifa, na taarifa kwa umma ya Simba inasema klabu ya Simba imepokea uamuzi wa kutoka shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wao dhidi ya Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi wa CAF umeifungia klabu hiyo mechi mbili. Hata na hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tutaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, club inasitisha mauzo ya tiketi ambazo zilikuwa zinauzwa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya CS Constantine, na mashabiki ambao wameshanunua tiketi wanaombwa tiketi zao ziendelee kutunzwa na zitatumika katika mchezo ujao wa robo finali, kwa sababu wakilipa hiyo dola 40,000 maanake mchezo unaokuja watakuwa huru kutumia mashabiki. Lakini wasipolipa hiyo dola 40,000 ndani ya hizi siku kadhaa, maanake mchezo wataingia pia bila mashabiki. Klabu ya Simba inaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama kwa ujumla katika michezo ya inayoendelea hapa nchini. Kwa hiyo taarifa imekaa hivyo, Simba wao wataingia katika mchezo pasipokuwa na mashabiki, na kusema la kweli, hii ni miongoni mwa taarifa mbaya sana ambayo Simba wameipokea, na nimeweza kuona baadhi ya watu mbalimbali wakianza kuzungumza juu ya hiki kilichotokea, wengine wakiwakumbusha mashabiki kwamba wao kama wao wana jukumu zito sana la kuhakikisha kwamba wanaisaidia timu yao kuwa bora kwenye michezo. Simba wanaenda kumkosa mchezaji wa 12 kwenye mchezo dhidi ya Constantine. Ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa upande wa Simba kwa sababu they have to win kama wanahitaji kuongoza kundi, na haifurahishi kufungwa katika mchezo wa mwisho kwenye uwanja wako wa nyumbani. Lakini kitendo cha kukosa mashabiki, mchezo itakuwa ni kama neutral ground, kama ambavyo tulivyoona mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien ambao hawakuwa na mashabiki. Kama ambavyo tumeona mchezo wa Yanga dhidi ya, kama mchezo wa Simba dhidi ya Bravos, uwanja ulikuwa hauna mashabiki, pia walikuwa wachache kutokana na kwamba watu walisafiri mbali, lakini hawakuwa wamefungiwa. Kama tulivyoona kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Omdurman, kama ambavyo kwenye michezo ilivyokuwa mashabiki wakiwa hakuna, hata sisi tunaotazama tunaona kabisa hakuna burudani. Kupitia baadhi ya mitandao mbalimbali kama mtandao wangu pendwa wa Dafro Online TV, nimeona baadhi ya mashabiki wakitoa idea kwamba kama vipi mashabiki wachange, alafu Simba wafunge big screen pale Shamba la Bibi, alafu hao wanasema watahakikisha wanashangilia, shangwe linatoka Shamba la Bibi mpaka uwanja wa Taifa. Nikasema that's a kind of idea ambayo Simba wanaweza wakaitumia kufunga big screen, kwa mfano baadhi ya maeneo ambayo wanaweza wakawa ni maeneo huru, ili mashabiki wa Simba wajumuike kwa pamoja, of course, kwa ajili ya kutazama huo mchezo. Ninaamini inaweza ikawa ni nzuri sana kwa upande wao, lakini pia kuna wazo la kijinga nikaliwaza pale uwanja wa Taifa. Kuna speaker, kwa nini tutengeneze wimbo wa Ubaya Ubwela ukawa unapigwa pale kwa dakika 90 na nazingua. Bana, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, na hiyo ndio story ambayo nikaona si mbaya ni kufahamisha. Asante, bye bye.